Asante kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia Morning Trumpet ya asubuhi ya leo. Mimi ni Pili Mlindwa na naendelea kukualika pia uweze kuendelea kututazama na kushiriki nasi pia kama una maoni ama unataka kutupatia chochote kile kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Lakini ni kudokeze tu mada yetu ya leo, tunaangazia umuhimu wa uandishi wa vitabu na manufaa yake kwa Watanzania, namna fasihi andishi inavyoweza kufikisha ujumbe hasa. Tumekuwa tukiangazia pia mara kadhaa maandishi kadha wa kadha, vitabu kadha wa kadha, baadhi ya waandishi pia tumekuwa nao katika vipindi ambavyo vimetangulia, tukiangazia mambo mbalimbali. Kwa hivyo tunaendelea kuangazia hasa umuhimu wa uandishi wa vitabu ambao fasihi hizi ni kwa namna gani zinaweza zikafikisha ujumbe fulani kwa jamii, na tutaangazia kitabu cha Nuru ya Taifa ambacho kimezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Harrison Mwakyembe. Niko na wageni wangu hapa studio ambao ni Gadiel Joseph, mwandishi wa kitabu, lakini pia Edward Haule ambaye ni mratibu mkuu wa mradi huu wa Nuru ya Taifa. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na Gadiel, kamwili kadogodogo, lakini kitabu hiki ngoja niangalie kina kurasa ngapi, alafu kina kurasa 209.
Yes.
Mna timu ya watu wangapi?
Sisi timu yetu ni watu wanne. Ni timu ambayo tumejipanga. Ni timu ya kizalendo ambayo tumejipanga kuweza kuandika yale yote ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya. Nafikiri timu hii ina watu ambao ni wa muhimu sana na ni wakubwa sana kimawazo, kifikra, wana mtazamo mpana. Kwa hiyo ni timu ya watu wanne.
Unaposema kwamba mmejipanga kuandika hasa yale ambayo rais anayatekeleza, kwenye nyanja ipi ama mkimaanisha nini hasa?
Sisi tunamaanisha lengo hasa la kumaanisha ni pale tunapohitaji kutoa elimu kwa Watanzania. Yapo Watanzania tupo katika makundi tofauti. Kuna Watanzania ambao wana uwezo, kuna ambao wana uwezo wa kati na kuna ambao wana uwezo wa chini. Sasa kuna wale Watanzania ambao wana uwezo wa chini, sio wote ambao wanafahamu nini Mheshimiwa Rais anakuwa akifanya siku hadi siku. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba tujipange ili kuweza kuwafikia hata wale ambao hawana uwezo wa kupata taarifa. Maana taarifa zipo zinazowafikia kwa njia tofauti. Kuna taarifa zinaweza zikamfikia mtu kwa njia ya televisheni, mitandao ya kijamii. Sasa unakuta kwamba kuna baadhi ya Watanzania hata hivyo vyote ambavyo vinaweza vikawafikishia taarifa hawana. Kwa hiyo tukajipanga kwamba sasa tuandike vitabu. Vitabu ni kitu ambacho kinaweza kikafikia mtu muda wote, hata kama hakuna umeme, hakuna mitandao yote, lakini mtu anaweza akapata kitabu akajua kwamba Mheshimiwa Rais amefanya 1 2 3 kwa muda fulani. Yeah.
Edward, wewe ni mratibu mkuu kabisa kwenye kitengo hiki cha hii project ya Nuru ya Taifa.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza, Nuru ya Taifa ni project ya namna gani?
Ndugu mtangazaji, Nuru ya Taifa ni project kubwa. Yaani tumesema hii ni umbrella ambayo inadili na vitu vingi kabisa. Ni kampuni ya kizalendo, viongozi wake ni wazalendo. Kama alivyosema mwandishi, takriban tuko watu kama ambao wako ndani ya Nuru ya Taifa kama 23. Lakini pale juu wako vijana wa kizalendo kabisa wa Tanzania. Kwa lugha sahihi niite mashababi kabisa, wenye fikra za kizalendo
Manake hata vidole ukifanya hivi vinasema.
kabisa kabisa kwamba ni watu mashababi wenye sura za kizalendo na wenye kuamini kwamba sasa hivi dunia ishakuwa mkononi. Unajua kizazi chetu kila mtu anaperuzi kupitia mkononi. Lakini tunasema andishi linaloishi ni kitabu. Watanzania wengi tamaduni za vitabu kusoma limekuwa ni hadimu. Lakini amini naona sasa hivi watu sasa wanajikita kwenye kusoma vitabu.
Sasa tukasema tunataka kuamfikia hata mtu wa kijijini, lakini tutamfikia kwa nini? Kwa kitabu. Haijalishi atapata taarifa lini, kwa wakati gani, kwa muda gani, lakini akihitaji habari ataipata kupitia kitabu cha Nuru ya Taifa. Kwa hiyo nikirejea pale uliponiuliza Nuru ya Taifa ni nini, tunasema ni tumejikita kwenye kuhabarisha, kuelimisha, lakini zaidi kutangaza uzalendo. Wanasema sifa ya Mtanzania ni utanzania wako. Kwa hiyo Nuru ya Taifa tunazidi kusema nuru yetu ya taifa, uzalendo wetu kwa mzalendo namba moja, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu mtangazaji,
Kwa hivyo ni vitu gani hasa mnavifanya katika huu mradi?
asante. Huu mradi tunafanya tafiti nyingi, lakini vile vile tunaangazia huduma za kijamii, tunaangazia elimu, tunaangazia miundombinu, tunaangazia afya. Sasa tunasema katika hivi vyote ni lazima tuwahabarishe Watanzania. Unamhabarishaje mtu? Kuna mtu anaamini tu kwamba wakosoaji wamekuwa wengi, kwamba elimu bure, elimu bure ina changamoto, lakini ukweli elimu bure ilianza kutoka kipindi cha utawala wa kwanza baba wa taifa. Kwa watu kozi yao ilikuwa kwamba kuna elimu bure, lakini watu tulikuwa milioni 7 kama taifa, lakini sasa hivi taifa almost tunafika karibu watu milioni 50, 60 tunasogea. Lakini awamu ya 5 chini ya mzalendo namba 1 Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema sasa tunarudi kule, rasilimali tunazo, ni kusimamia tu.
Kwa hivyo tukiangazia kwanza hili kati ya hayo malengo ambayo umeainisha pia elimu, pengine vigezo ambavyo mnavitazama na kusema kwamba hiki kimetekelezwa kwa si kwa ukamilifu wa 100%, lakini kimetekelezwa kwa namna ambayo mtu anaweza kusimama na kujidai. Katika upande wa elimu, pamoja na kwamba sera ya elimu bure, lakini tunaona katika vyombo vya habari kuhusiana na masuala ya wanafunzi wengine bado wanasoma chini ya miti, madarasa hakuna, walimu bado sasa hivi uhaba ndo unaongezeka. Hii nayo mnaandika kwa namna ipi hasa?
Ndugu mtangazaji, ukweli kama ulivyosema, vyombo vya habari vinaripoti, vyombo vya kitafiti vinaripoti, taasisi za kitafiti zinaripoti, lakini ukweli lazima tukubali, serikali ya awamu ya 5 imethubutu. Wanasema kuanza jambo jingine, changamoto jambo jingine. Na hata ukifuatilia juzi kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, umeona amezunguka katika kuhamasisha elimu, lakini elimu tu si elimu, na miundombinu yake. Amehamasisha, ametafuta watu kuchangia elimu. Tumeona ofisi za shule za msingi zikijengwa, shule za utawala. Watu walikuwa hawaamini kwamba mwalimu anaweza akamiliki jengo la utawala, yani kwamba shule kuwa na jengo la utawala. Alikuwa anaamini tu kwamba darasa hilo hilo na walimu watafanya shughuli zao humo humo. Darasa hilo hilo walimu wataendelea kufundishia humo humo. Lakini mwalimu anatakiwa kuandaliwa mazingira bora. Kwa hiyo tumeona, kwa hiyo tunasema unapozungumzia elimu, si elimu tu ya ufundishaji, lakini na ule urafiki wake, miundombinu, vitendea kazi kwa maana vitabu, walimu wenyewe wawe katika afya nzuri, wanaishi pazuri. Tunaongelea wanafunzi, hata mzazi pia ni mwalimu. Kwa anapotoka mzazi anamwandaa mwanae, ule utaratibu wa kumbebesha mtoto begi kubwa, ndani ya miaka 7 mtoto alikuwa mlemavu, spinal cord zinakufa. Kwa hiyo tunasema haya mazingira yote tunakwenda, lakini Nuru ya Taifa tunasema lazima tuyaseme, lakini lazima watu wajue kwamba changamoto hazikosekani. Ukikosoa naye timiza wajibu wako.
Gadiel, katika hii Nuru ya Taifa, hasa kabla hatujakiangazia kitabu chenyewe kwa undani ambacho pengine utatupitisha hasa kwa ukamilifu wake, lakini huu mradi hasa walengwa wake ni wakina nani?
Yes. Yeah.
Sawa, mmegusia kwamba wote vitafika vijijini, lakini ni kwa namna gani mmehakikisha kwamba hii Nuru ya Taifa inamgusa hadi huyo mtu wa kijijini ambaye mmemgusia?
Ya kwamba katika hali ya kumfikia hiki kitabu mtu wa kijijini, na nafikiri ndugu mtangazaji ndio unamaanisha hivyo. Ya, sisi naendelea kusema kwamba tumejipanga kwamba kitabu, lengo la kuandika hiki kitabu au lengo la kukiandaa hiki kitabu ni kwamba kiweze kumfikia mtu wa kijijini. Kwa sababu namaanisha mtu wa kijijini kwa sababu Ni mpiga kura, na kipindi cha kupiga kura, kipindi cha kampeni, viongozi wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika kila kona kipindi cha kampeni, na sio kwamba aliishia mijini, alifika mpaka vijijini ndani. Sasa kule vijijini sasa ambako kuna wapiga kura waliomchagua rais wetu ambaye pia ni rais wao, wanategemea kujua kwamba nini kafanya, kwa sababu akipiga kura mara ya kwanza lazima atapiga kura mara ya pili. Sasa ili tumtoe katika ile sintofahamu, ujue Mtanzania, sisi Watanzania, sio Mtanzania tu au sio Watanzania tu, watu wote wanahitaji elimu kujua kwamba okay, baada ya kupanda anavuna kitu gani, na baada ya kupanda lazima avune. Sasa tunachokitaka ni kwamba wale watu wa vijijini baada ya kuweka kura yao wafahamu kwamba maji wanaopelekewa ni rais amewapelekea madaraja, kuna mambo ya miundombinu, viwanda, kwamba kila kitu ambacho amekuwa akifanya ndani ya kipindi hicho, basi yule mkulima au yule mtu mfanyabiashara lazima awe anafahamu. Kwa hiyo sisi kama Nuru ya Taifa, kama timu, tumeona kwamba hili swala ni kweli kwamba toka mwaka 1961 kipindi cha uhuru, hii project yetu imekuwa ni ya kwanza kuweza kujipanga na kuweza kuwapa Watanzania elimu waweze kujua kwamba kumbe kiongozi wetu tumemchagua ndio ametuletea maji, ametuwekea barabara ilikuwa haipitiki, sasa hivi kuna imejengwa kwa kiwango cha lami au kiwango cha changarawe. Kwa hiyo mabadiliko lazima yule mwananchi ambaye yuko kule kijijini, yule Mtanzania ambaye hapati televisheni au hapati simu kuperuzi na nini, aweze kufahamu kwamba hili swala la uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wa kati 2020 2025 kwamba limeletwa na uongozi wa awamu ya tano ambao uko chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kila mtu ajue kwamba tunaelekea uchumi wa kati, kwamba sasa tunatoka kule tulikokuwa, sasa tunaelekea katika uchumi wa kati wa taifa letu.
Jina la kitabu limeandikwa Nuru ya Taifa.
Ndio.
Na kwa nini mmeamua kuipa Nuru ya Taifa kama mradi? Kwa nini mmeandika, mmetutajia kwamba Nuru ya Taifa ni mradi?
Yes.
Kwa nini kitabu kimeamua kubeba jina la mradi?
Okay. Ujue mradi unatokana na chanzo. Kila kitu huwa kina chanzo. Hata nyumba unaweza ukaiona nyumba kubwa, lakini ujue chini ina msingi. Nyumba haiwezi kuwa nyumba kama haina msingi. Kwa nini nuru ya Taifa? Ujue taifa letu lilikuwa katika giza nene. Mimi nasema au na sisi ambao ni group la uandaji wa kitabu hiki tuliona kwamba taifa letu ilikuwa katika giza. Mfano, tunaona sisi wote wa Tanzania. Ukiangalia hata swala la bandari. Bandari ilikuwa imejaa ufisadi ambao hauwezi kuelezeka. Tukiangalia mamlaka ya mapato Tanzania TRA, watu walikuwa wanapiga hela. Tukiangalia katika swala la utumishi wa umma, swala zima la utumishi wa umma lilikuwa pia ni giza nene. Watu walikuwa wanafanya kazi taaluma zisizokuwa za kwao. Unakuta ni walimu lakini sio taaluma zao, wenye taaluma zao wako nje, hawafanyi kazi yao. Na ndio maana unakuta kwamba kama mratibu alivyoongea kwamba hasa swala zima la elimu, elimu ilikuwa kama ni mzigo, lakini tunaona kwa sasa hivi kila mtu ana play part yake, kila mtu anasimamia nafasi yake. Walimu wenye taaluma ndo wako mashuleni, tunaona wale walimu ambao waliokuwa wamejibambika sasa hivi wanafanya kazi zao zingine ambazo sasa nazo ni taaluma zao. Sasa nini umeniuliza kwamba Nuru ya Taifa tulenga nini? Huu ni msingi kwamba Mheshimiwa Rais ameonekana kwamba kuwa ni nuru. Kwa sababu kulikokuwa kuna giza kote kumekuwa ni nuru. Mfano tukiangalia vyeti feki sasa hivi hakuna, walimu, mishahara hewa tulikuwa mtu anaweza akachukua mishahara ya watu 4 5 mpaka 10. Lakini sasa hivi hayo hayapo.
Mambo yote yamekaa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ndo amebeba nuru. Yeye amekuwa kama yeye ndo nuru ya taifa. Kwa sasa Mheshimiwa Rais ndo imeonekana sasa nuru ya taifa sasa iwe ndo mradi kwamba sasa katika nuru hiyo hiyo tutaendelea kuangaza kwamba yale ambayo watu wanakuwa hawayaoni sasa waweze kuyaona. Yale watu ambao walikuwa hawayasikii waweze kuyasikia, kwa sababu palipokuwa na giza, ikiingia nuru hakuna giza tena. Kwa kila mtu anakuwa sasa anaona.
Edward, pengine katika kukazia hasa kwenye hii Nuru ya Taifa,
Naam. Ndio.
vitabu ambavyo pengine mnatarajia kuvitoa, manake imesema huu ni mwanzo tu kwa mwendelezo, vitakuwa chini ya mradi huu wa Nuru ya Taifa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo vitakuwa vikiakisi nini?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyoniambia nikiongezea, kama ulivyotoka kusema mwandishi mkuu, Nuru ya Taifa, ndio maana tunasema inaitwa Nuru ya Taifa Project. Tuna miradi mingi ambayo itakuwa chini ya Nuru ya Taifa. Lakini tunasema Ikulu ni taasisi. Dr. John Pombe Magufuli yeye yuko kwenye taasisi, ameikuta na ataiacha. Ila tunasema kwamba taasisi ya Ikulu ndo nuru, ndo taa kubwa ya taifa la Kitanzania. Yule aliyokuwepo pale, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye nuru. Anayoyafanya yanaangaza taifa. Mwandishi hapo ametoka kuzungumza vizuri kwamba kulikuwa na sitofahamu nyingi, watu kufanya kazi kwa mazoea, watu kuamini kwamba ukipata kazi serikalini basi ndio sehemu ya kwenda kurelax, ndio sehemu ya kwenda kuvuna, ndio sehemu ya kwenda, yani wanasema kwenda kufanya honeymoon. Lakini leo hii ukitaka kupata kazi serikalini, kwanza unajitafakari. Unaweza ukaapply kesho kwenye tovuti, unaitwa na tume ya uajiri, unaweza usiende kwa sababu tayari unajua kwamba kule nakwenda kwenye kutimiza wajibu, siendi tena kurelax, naenda kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunasema okay, hii taasisi ilikuwepo, lakini wengi waliohudumu hakuna, kila mtu ameplay part yake. Toka chini ya utawala wa Mwalimu Nyerere, kaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, kaja Mzee Benjamin Mkapa, kaja Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, wote wametimiza wajibu wao na wote wamelitendea haki taifa kwa kadri walivyobarikiwa. Lakini sasa huyu bwana mkubwa sasa tulionaye na kwa dunia ilivyo, ameonyesha kabisa kwamba tunapaswa kuishi kwa utofauti, tusiishi kwa mazoea. Kila mtu kwanza atimize wajibu wake. Ukiwa daktari, timiza wajibu wako. Ukiwa mwalimu, timiza wajibu wako. Ukiwa mhandisi, timiza wajibu wako. Hata wewe hapo ulipo, timiza wajibu wako. Kwa hiyo tukasema tunaanza na kitabu.
Mradi huu ulianza lini hasa?
Mradi huu umeanza toka 2014. Ndo mawazo yalipoanza kukusanywa. Tukasema okay, tunaingia kwenye chaguzi. Maana tulianza kuangazia chaguzi. Vyama ni vingi, watu wananadi sisi, tukasema hatumjui rais. Lakini mradi wetu ulianza pale, tunataka kuliona taifa la Kitanzania jipya. Tunapofikiri hatima yake kaja huyu.
Kwa hivyo kabla ya kuandika kitabu hiki kulikuwa kuna wazo jingine ama kuna kitabu kingine kilishatoka?
Hapana, hichi ndio kitabu chetu cha kwanza. Na ndugu mtangazaji, uandishi wa kitabu, kwa wale waandishi nguli wanajua, kitabu hakiandikwi siku moja wala miezi miwili. Ni lazima mfanye tafiti. Ni lazima mjue tunaandika nini. Content ya kitabu ni nini. Sasa na sisi kwa hili wazo lilikuwepo. Lakini tukasema sisi tunataka kuwahabarisha Watanzania. Hatujui ni rais yupi anayekuja. Lakini tutaieleza kupitia kwenye andiko la kitabu. Hatima yake rais tuliokuwa naye, tunaweza kusema katika marais wa Afrika na East Africa. Kwa East Africa tunaamini ndo rais namba 1. Na katika Afrika tunaamini pia, kwa sababu wanasema, kwa wale wataalamu wa mpira wanasema sabu inahitajika. Na sabu ndo tunaona marais wengi wana withdraw kwa sababu zao wanazojua. Lakini sisi kwetu tuko vizuri. Ukimwona leo Mtanzania anapiga kelele, basi atimize wajibu wake. Leo sio kupiga kelele, kwanza timiza wajibu wako. Alafu sasa idai serikali itimize na wajibu wake.
Kwa hivyo awali wakati mkifanya huo utafiti na kusema tunataka tuje na kitu hiki tuangazie wakati huu pengine tunapoelekea kwenye uchaguzi, yale ambayo mlikuwa mkiangazia mwanzo mliyajumuisha ama mliyaacha baada ya kuona haya ambayo mnasema kwamba mazuri yamemulika, mkasema tuyachukue haya haya ambayo tulikuwa tukiangazia mwanzo tuyaache?
Ndugu mtangazaji, wakati tunaingia kwenye chaguzi 2015, toka 2014 vyama vilivyokuwa vina usajili wa kudumu vilikuwa vinajulikana na vyama vilivyokuwa kwenye harakati ya kusimamisha wagombea vilikuwa vinajulikana. Kwa hiyo tulichokuwa tunaanza tafiti yetu ya kwanza kwanza unafuata sera zao, wanasema manifesto ya kila chama unachukua. Baada ya kukuchukua tumecollect, tusema okay, tutaanza sasa, hatujui atakaye kuja. Hatima yake wini wini wakapata Chama cha Mapinduzi CCM. Wananchi wakaamini kwamba katika Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea huyu tunaweza, tukampa dhamana. Na sisi sasa kwa maana yake tukaanza kusimamia na chama tawala. Chama tawala ni Chama cha Mapinduzi. Rais aliyokuwepo kwa kipindi cha miaka 5 ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ni lazima tuwe nyuma yake. Lakini tukiwa tunaamini haya yote tutaona utendaji wake. Lakini tumeona ndani ya miaka 2 kila kitu kimebadilika. Nidhamu imerudi, rasilimali zinalindwa, kila mtu ananufaika, elimu bure inaonekana na elimu yenye miundombinu mizuri, afya inaonekana. Ukija kwenye maji, mradi wa kumtoa mama ndoo kichwani unaonekana kabisa. Yaani kila waziri anatimiza wajibu wake. Sasa sisi tukasema andiko letu sasa ni lazima tuhakikishe kila Mtanzania, wanafunzi, wasomi, wanazuoni, mmoja mmoja, aliye ndani ya nchi, aliye nje ya nchi, wapitie andiko. Wanasema utamaduni wa kusoma kitabu ni utamaduni mzuri. Wanasema elimu kuu ni kitabu. Kwa hiyo wanasema wale wote walikuwa wanatambua toka taifa hili lilipoanza. Mwalimu Nyerere alikuwa na slogani anasema uhuru na kazi. Lakini serikali ya awamu ya 5 wanakwambia hapa kazi tu. Lakini si kwamba wakuu wengine waliondoka, kila mtu alikuwa na kauli mbiu yake, alikuwa na slogani yake. Lakini hapa kazi, ukirudi kwa wale wenye umri waliotuleta sisi wazazi wetu, wakiangalia uhuru na kazi, na waliobahatika kuwepo leo wakiangalia hapa sasa kazi, yani kazi kazi, vinaoana.
Haya, pengine kabla ya kuja kuangazia, maana katika sehemu ya pili hapa naona ahadi za Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Kabla tujaangazia hizi, pengine Gadiel, maudhui hasa ya Nuru ya Taifa, kitabu hiki ambacho kimekwishazinduliwa na Waziri Mwakyembe ni yapi?
Yes. Ya maudhui na dhumuni hasa la kuandika kitabu hiki. Na nasema kwamba ni bado nasema kwamba ni kuelimisha Watanzania na pia ni kuweza kuainisha yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya. Na katika kuainisha, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mzalendo namba moja kama mratibu alichokizungumza. Sasa mambo ya uzalendo ambayo amekuwa akiyafanya Mheshimiwa Rais, lazima tuyaandike kwa sababu kila mtu aweze kufahamu uzalendo ambao alionao Mheshimiwa Rais. Na katika kufahamu huo uzalendo ni katika kujua pia mabadiliko kutoka kule tulikokuwa na mpaka sasa hivi tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo nafikiri ndugu mtangazaji, maudhui hasa ni yale ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya ili jamii iweze kuyafahamu na kuyatambua.
Kurasa zote hizi katika hiki kitabu kuna vitu gani na vitu gani ambavyo mmevigusia na ambavyo pia mnaweza kusema kati ya hivi vitu viko hivi ambavyo Mtanzania atatamani kupata kitabu hiki na akakisoma?
Actually kwamba vipo vitu vingi. Kwanza kuna historia ya Mheshimiwa Rais la kwanza, ambao kuna watu, kuna jamii au Watanzania ni vizuri sana wakafahamu historia ya Mheshimiwa Rais ambayo tayari inapatikana katika kitabu hiki. Na kuna vitu ambavyo pia ambavyo tumeviandika Ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa alivyovifanya na ambavyo bado anaendelea kuifanya na anaendelea kutekeleza, nikimaanisha hivyo kwamba tukiona tukiangaza kama hii hapa Tazara, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna traffic jam kubwa sana, lakini tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alifanya uzinduzi pale wa kuzindua ule mradi wa flyover pale, na sasa hivi tunaona Watanzania tunaona inaelekea kukamilika. Kwa hiyo ile swala la msongamano itakuwa limekwisha. Hilo ni jambo ambalo pia Watanzania wanatakiwa walifahamu kwa undani kwamba lengo hasa la serikali ni kurahisisha, kuondoa yale yote ambayo yalikuwa yanaonekana ni magumu kwao. Alafu tukiangalia pia kuna mambo mengi ambayo pia amekuwa akiyafanya katika swala la ulinzi na usalama pia nalo, kwa sababu amerahisisha kuweza kuweka vitendea kazi kwa watumishi ambao ni askari ambao wanasimamia ambao waliopewa dhamana la swala la ulinzi wa taifa letu. Na taifa letu bila ulinzi hatuwezi kufika mbali, lakini ndio maana wakaona kwamba waweke swala ambalo ni rahisi kuwarahisishia askari katika vitendea kazi. Ndio tunaona hata hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyoweza kufanya jitihada, na namuongelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu aliweza kusimamia swala la kusaidia jeshi la polisi kupata vitendea kazi. Tunaona kuna baskeli, kuna pikipiki, aliweza kuwapatia hawa askari ambao ni wa mkoa wa Dar es Salaam. Na sizungumzii kwa mkoa wa Dar es Salaam tu, ni kwamba tayari ni swala ambalo linaendelea kutekelezwa kwa nchi nzima. Ni mambo mengi ambayo ameyafanya, tukiangalia kama mradi wa maji, hasa huu mradi wa maji wa Ruvu Juu. Ni mradi ambao unakuta kwamba watu walikuwa katika kama mratibu alivyosema katika swala la kumuondoa mama ndoo kichwani, la kumtoa ndoo mama kichwani. Kwa hiyo ni katika swala zima la kuweza ni jitihada ambazo ni za Mheshimiwa Rais kwamba sasa turahisishe watu wapate maji kwa urahisi zaidi. Tukiangalia kuna hospitali ya Mloganzila. Hospitali ya Mloganzila ni hospitali ambayo inapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa sababu ni hospitali ya kisasa, ni hospitali ambayo unakuta hata wale watumishi na wahudumu na madaktari ambao wako pale ni wanatakiwa kuwa ni mfano wa kuigwa. Tukiangalia hata ili daraja la standard gauge hapa Ubungo ambalo linaendelea na kutengenezwa, ni jitihada ambazo zipo katika maudhui ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, ambayo tunatakiwa sisi kama Nuru ya Taifa team au kama project ambayo ni Nuru ya Taifa tunatakiwa pia tuendelee kuwahabarisha. Kuna watu hawaelewi kwamba kuna daraja la Tazara, hawaelewi nani daraja la Ubungo pale, hawaelewi miradi ya maji ya Ruvu Juu, hawaelewi hospitali ya Mloganzila, hawaelewi miradi ya barabara, hawafahamu. Lakini kwa kupitia kitabu hiki ambacho kina maudhui yaliyoshiba, basi nafikiri wataweza kuelewa kwamba nini Mheshimiwa Rais amekuwa.
Kwenye hayo maudhui, miradi, kati ya miradi ambayo umeainisha ikiwemo Tazara pale flyover pale Ubungo ambako kumezinduliwa, umetaja hospitali ya Mloganzila, ni kati ya mambo ambayo wengi wakitazama kama ni mwendelezo kutoka kwa rais ambaye amekwisha pita.
Yes.
Kwenye hiki kitabu marais, mchango wa viongozi wengine ambao wametangulia ikiwemo rais mstaafu Jakaya Kikwete, mmeainisha kama kianzilishi cha yale ambayo yanatekelezwa sasa.
Ya, nafikiri kwamba inajulikana na inatambulika. Unajua ndugu mtangazaji, mimi naweza nikawa na mratibu hapa. Mratibu nachukulia mfano kwamba sasa yeye amenitangulia. Sasa baada ya yeye kusema sasa nina stafu ili litekelezwe hili aliyoyaacha kwamba yatekelezwe, naweza mimi nikasema kwamba haya hapana, siyatekelezi, na mimi nafanya ya kwangu kwa sababu tayari wakati wake umeshapita na mimi sasa ni wakati wangu mimi, na nasema kwamba kwa hili Hapana, lisubiri hili lifanyike, hili lisubiri, hili lifanyike. Lakini kwa sababu serikali yetu ni serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba mambo yote yanatekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na pia yanatekelezwa kupitia kwa ahadi zao binafsi ambao ni marais. Kuna zile ahadi za papo kwa papo ambazo unakuta anatekeleza na anatimiza. Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza, na hiyo ni mwendelezo wa yale ambayo yalikuwa yapo yameshaanza kufanyika, lakini sasa yeye anasema kwamba nitayasimamia na nitatekeleza ili yaweze kukamilika na ili taifa liweze kusonga mbele, kwa sababu wakati huu tupo katika uchumi wa viwanda. Nikizungumzia uchumi wa viwanda unategemea barabara, uchumi wa viwanda unategemea madaraja, uchumi wa viwanda unategemea miundombinu ya mfano maji, barabara na vitu vingine. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais anasema kwamba na kupitia ile kauli mbiu ya hapa kazi tu, basi hapa kazi tu ndio itakaweza kutufikisha katika uchumi wa viwanda 2020 2025, kwa sababu ya kuweka sawa hii miundombinu, mfano barabara, maji, madaraja. Ndio maana sasa amesimamia kwamba hivi vitu vinatekelezwa na vitengenezwe kwa haraka, na kama tunakumbuka alisema kwamba miradi ya barabara, kila mradi ambao unaotekelezwa au ambao ameuzindua ufanyike kwa haraka sana ili kuweza kuharakisha maendeleo, kwa sababu miradi ikichelewa na maendeleo yanachelewa. Kwa hiyo hatuwezi kufikia yale malengo ya uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wakati wa taifa letu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatekeleza na yamefanyika kwa muda mfupi kutokana na agizo lake kwamba ifanyike kwa muda wa miezi kadhaa isizidi. Tunaona mambo yanaenda vizuri na ambayo angeweza kuyafanya kwa miaka 5 ameyafanya kwa miaka 2. Au ambayo angeweza kuyafanya zaidi ya miaka 5 yamefanyika kwa miaka 2. Sasa hivi anachokifanya ni finishing. Tunaamini ndani ya miaka 5 ijayo, katiba inasema ni miaka 5, lakini mimi upande wangu au sisi project na Nuru ya Taifa project tunaamini kwamba miaka 10 ijayo.
Edward, kama mratibu wa mradi wa Nuru ya Taifa, pengine twende haraka haraka kutokana na muda wetu.
Naam. Naam.
Kabla tujaangazia ushirikiano na taasisi zingine za kiserikali katika kukamilisha kitabu hiki, lakini ni kwa namna gani mradi wenu wa Nuru ya Taifa utaangazia support? Maana tunaamini hata uligusia katika masuala ya kimichezo, kuna kuwa na sub, lakini katika michezo hiyo hiyo wanapotaja mfungaji wa goli wanataja assist, kwamba ilitoka sijui kwa nani, winga, sijui mshambuliaji na vitu kama hivyo.
Naam. Naam, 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 naam.
Ipi nafasi ya viongozi ambao wametangulia ambako kumemfanya Rais Magufuli kuonekana kwamba ametekeleza baadhi ya vitu kwa wakati mfupi sana?
Ndugu mtangazaji, wanasema kwanza tukubali, na hii ni utaratibu. Ni utaratibu toka taifa hili lilipoasisiwa, kwamba karibu viongozi wengi tuliokuwa nayo wanapata fursa kuhudumu katika taasisi ya Ikulu kuwa wakuu wa nchi, wengi wanakuwa wametokana na serikali zilizotangulia. Ukimwangalia Mzee Mwinyi ametokana na serikali ya Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukimwangalia Mzee Mkapa, ukimwangalia Mzee Kikwete na hata ukimwangalia Dr. Magufuli. Kwa hiyo hapo peke yake unapata picha kwamba huwezi ukahesabu mafanikio ya kitaifa bila kuwatambua michango ya viongozi wa kitaifa waliopita. Kwa hiyo sisi Nuru ya Taifa tunawatambua. Na ukweli ulisema hapa, mbona mengi yanaonekana anayofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe kwa awamu ya 5 yale alisisiwa awamu ya 4. Sipingani nayo, lakini tunakubali kupanga ni kuchagua. Sasa si kila jambo tunasema halikuwa na mwanzo, lakini je, unalifanya kwa wakati upi? Tunaamini ukiangalia leo kuna watu walikuwa hawaamini kama ATCL inaweza ikarudi, lakini ATCL imerudi. Na juzi msemaji mkuu wa serikali ametuambia Dr. Hassan Abbas, Ndege zinaingia soon. Sasa haya peke yake unayachaje kuyasema?
Haya, pengine katika mradi huu funds, manake kila kitu kinakwenda na mambo ya mshiko kidogo.
Sahihi.
Pengine mambo haya, vitabu hivi mpaka kukamilika, support mmepata wapi kama taasisi?
Ndugu mtangazaji, kwanza ulichosema ni kitu muhimu kabisa, kwamba rasilimali fedha ni uti wa mgongo wa kila jambo. Na hapa tulipofika tumesema wale, hii Nuru ya Taifa iko chini ya vijana wazalendo wako wanne. Kwa hiyo nasema mnapoanzisha jambo, anzeni kwa kadri Mungu atakavyobariki, wewe toa kidogo, wewe toa kidogo, wewe toa kidogo. Lakini wazo mkiliweka pamoja litakuwa. Sisi tunasema hakuna support ya kifedha iliyokuwa nyuma yetu. Ila sisi tunakwenda, ila kuna wadau ambao lazima tunaendelea kuwatambua. Na hata ukisoma kitabu chetu hatuwezi tu kwenye hapa tulipo kuwataja, lakini mtu atakayebahatika kupata nakala hichi kitabu ataona watu waliosupports hichi kitabu. Kwa hiyo hizo ndo source zetu.
Ni changamoto gani ambazo pengine mmezipitia mpaka kukamilisha kwa kitabu hiki? Ama imekwenda tu yani?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, hakuna jambo linaloamka tu, lazima litengenezwe huku chini. Sisi tumesema toka 2014 huu mradi wa Nuru ya Taifa upo. Kwa hiyo ni kweli changamoto tumekutana nazo, hasa kwanza kupata habari, kwa sababu kitabu hichi habari nyingi lazima tupate kutoka kwenye idara za kiserikali, tupate kwa wasemaji wa ofisi za wizara, tupate kwa wasemaji wa manispaa, tupate habari kutoka kwa kurugenzi ya rais. Lakini tunasema changamoto zipo. Kuna mtu akikuona anakuambia, wewe huwezi kuwa msemaji, wasemaji tupo. Tunaambia hapana. Sifa ya kwanza ya msemaji ni kila Mtanzania ana haki ya kulisemea taifa lake. Kwa sisi Nuru ya Taifa changamoto tulizipata hizo, lakini tunashukuru. Ndio maana tunasema awamu ya 5 sasa hivi kila mtu anatimiza wajibu wake. Yaani nikikufuata hapa Azam Media nikisema nataka kukutana na uongozi hapa, nataka habari hii, wala hakuna shida. Chukua, nenda kwenye tovuti ka Google utaona.
Kwa hiyo kinapatikana pia.
Kwa kinapatikana. Kwa ni vitu ambavyo vipo tunasema. Kwa hiyo tunasema changamoto zipo kwa sababu tafiti tumesafiri, nenda mikoani, nenda rudi. Ndio kusema hata ukisoma hichi kitabu utamkuta makamu wa rais Mama Samia Suluhu, historia yake ni mama wa kisasa ametokea wapi. Utamkuta Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ametokea wapi. Kwa hiyo tunasema ni mfumo mzuri. Hichi kitabu si cha kukosa.
Kwa hivyo kinapatikana kwa shilingi ngapi na nikitaka kukipata na kipata wapi?
Kwanza hichi kitabu hatukiuzi. Na hata ukikiangalia hichi kitabu hakijaandikwa bei kwamba ukitaka kupata kwa kiasi, ila tunasema ili kutunza na wengine wakipate, changia shilingi 15,000 tu hela ya Kitanzania.
Sasa hapo hakiuzwi au mbona umenivuruga?
Sija kuvuruga mtangazaji. Wanasema ukitaka kuuza ni lazima uainishe na bei yake. Lakini sisi tunasema ukitaka kukipata hichi, changia 15,000 stationery upewe. Kwa maana yake ukienda Mlimani City utakipata hichi kitabu. Ukienda Kariakoo utakipata hichi kitabu. Tunasema pale Vitabu Technology Shop utakipata. Ukienda Mwenge tunasema Irene Stationery basi stand utakipata. Lakini tunategemea kukipeleka mikoani, na tumegawa kanda karibu 6. Tutakwenda kanda ya Ziwa, tutafanya Mwanza, tutafanya tamasha pale, tutakutana na wasomi, wanazuoni kusoma. Na hichi kitabu tumesema tukitoka pale tutakwenda kanda ya Ziwa Mwanza, tutaenda kanda ya Kati Dodoma, tutakuja kanda nyanda za juu Mbeya, tutakwenda na upande wa pili wa Zanzibar ambayo tutafanya pale Kusini Unguja pale mjini tutafanya. Lakini tunasema kitabu hichi kimetumia lugha sahihi, lugha rafiki ya Kiswahili. Na tunachoshukuru Mheshimiwa Waziri wakati wa kuzindua kitabu hichi, Dr. Harrison Mwakyembe alipata fursa ya kusema Watanzania sasa tukitukuze Kiswahili, na hata rais wetu anakitukuza Kiswahili. Kwa hiyo tunasema hichi pia utaona Kiswahili sahihi, Kiswahili rafiki kimetumika humu. Hata mtoto wa darasa la pili anafungua kitabu anasoma, hana haja ya kutafuta kamusi.
Kwa kuhitimisha dakika moja kwa sababu ya muda wetu pia, pengine Uandishi wa vitabu kama hivi ni kwa namna gani unaweza ukamwamsha kijana mwananchi kuweza kutambua mambo kwa kutumia fasihi ambayo tunaamini inaishi?
Okay, ni kweli ndugu mtangazaji, sisi Watanzania hatuna utamaduni wa kusoma vitabu. Lakini tunatakiwa tupate tuwe na utaratibu wa kusoma vitabu. Utamaduni tuanze kujifunza kupitia kwa wenzetu wa Marekani. Ujue Marekani ni watu ambao ni taifa ambalo limeendelea kwa sababu watu wengi wanasoma vitabu. Kutana hata na Marekani kwenye breakfast au kwenye begi yake au kwenye mkoba wake hakosi kitabu chochote, kwamba anapenda, wana utamaduni wa kusoma vitabu. Na sisi labda ninachotaka kuwaomba Watanzania tujifunze, kwa sababu ili uweze kujua taifa lako linaendaje, uweze kuepuka na vishawishi vya kupoteza amani, kutaka kusababisha maandamano yasiokuwa ya msingi, kutaka kufanya mambo ambayo ni ya ajabu ya hovyo. Ujue ukitapokuwa una utamaduni wa kusoma vitabu utakuwa na uelewa. Na maana hata kama mtu akikwambia kwamba tufanye kitu fulani huwezi kufanya, utasema mimi siwezi kufanya hilo swala ni la kijinga. Sababu unakuwa unajisomea vitabu. Unakuwa ni mtu ambaye unapenda kutaka kujua kutaka kuitaka maendeleo, kutaka kujua kwamba sasa kumbe taifa letu linataka hivi. Kumbe natakiwa mimi ni wajibu wangu nifanye hivi, nifanye kazi. Niachane na mambo ya vishawishi, mimi nifanye kazi. Kwa hiyo unaendana na ile kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Shukrani sana na jamani, nawashukuruni sana kwa kushiriki
Nashukuru sana,
Asante sana.
nasi asubuhi ya leo.
nashukuru sana.
Na mtazamaji, hawa ambao nimekuwa nao ni Gadiel Joseph, mwandishi wa kitabu hiki ambacho kinapatikana kwa jina la Nuru ya Taifa. Kadhalika nimekuwa na Edward Haule ambaye ni mratibu mkuu wa mradi huu wa Nuru ya Taifa. Mimi ni Pili Mlindwa kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, bila shaka umeweza kufahamu kuhusiana na masuala ya uandishi wa vitabu, yapi yanapatikana kwenye kitabu hiki cha Nuru ya Taifa. Nikutakia asubuhi njema, tukutane Jumapili ijayo.